Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yeah, she. I want to show them my attitude. Party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. Nimekuja na hela ya mutaji we. Ya mutaji. Nipe pombe ninywe kama maji we. Kama maji. Ukiniacha nitapanda bajaji we. Abajaji. See, today not today, nobody knows tomorrow. Beautiful lady, the way you shake your yes, you got me follow. Party today, I want to show them my attitude. We are party today, I want to show them my attitude. We are party today, I want to show them my attitude. We are party today, I want to show them my attitude. Nimekuja na hela ya mutaji we. Ya mutaji, nipe pombe ninywe kama maji we. Kama maji, ukiniacha nitapanda bajaji we. Abajaji. See, today, not today, nobody knows tomorrow. Beautiful lady, the way you shake your yes, you got me follow.
Unaambiwa mjini kumenoga sana. Harmonize ameamua kumleta Awilo Longomba, mwanamuziki mahiri ambaye alitamba sana enzi zake na stili bado ameendelea kutamba na kuendelea kufanya vizuri sana. Sasa Harmonize ameamua asimame na Awilo waweze kutengeneza ngoma ambayo itakwenda kuvunja historia ya ngoma zote ambazo zilishawahi kutokea. Hii ni miongoni mwa ngoma ambayo itakwenda kufanya vizuri sana, na siku ya leo Harmonize ameamua kuachia kionjo cha wimbo wake ambao ameshirikiana na msanii Awilo all the way from mbele huko. Kama mnavyoona, kwa kinachoonekana ni kwamba audio ya wimbo huu tayari imekamilika, na kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Harmonize ameingia location pamoja na Awilo kwa ajili ya kutengeneza video ya wimbo wao pendwa ambao unakwenda kuwa wa kihistoria hapa Tanzania na mipaka yake. Lakini pia surprise kubwa ambayo tumeweza kuishuhudia ni kwamba ndani ya wimbo huo wa Harmonize featuring Awilo, kumbe H Baba na yeye yumo. Kama unavyosikia ngoma inavyoanza, H Baba ameanza kwa kunogesha na vionjo vyake matata ambavyo amevitumia. Sasa hii imekuwa ni surprise kubwa sana kuona pia H Baba na yeye kushiriki kwenye wimbo wa Harmonize featuring Awilo. Of course huu ni wimbo mkubwa sana, kwa hiyo H Baba na yeye amepata bahati kubwa ya kipekee ya kuwa kwenye wimbo mkubwa wa Harmonize. Hii itakuwa ni korabo ya kwanza ya msanii Harmonize kushirikiana na msanii Awilo, lakini upande wa pili tumemshuhudia Diamond Platnumz ameshirikiana sana na Koffi Olomide, akashirikiana na Fally Ipupa, lakini pia akaja kushirikiana na Innoss'B. Of course na hizo korabo zote zimefanya vizuri sana, na korabo ya Yope iliweza kutrend na mpaka sasa inaendelea kupasua anga. Sasa upande wa pili wa Harmonize, kuna uwezekano hii kolabo yake ambayo amemshirikisha Awilo ikaenda kuvunja historia ambazo zilishawahi kutengenezwa. Mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakija juu na kusema kwamba ile rekodi ambayo alikuwa ameivunja Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, kuna uwezekano mkubwa sana ikaenda kuvunjwa na msanii Harmonize kupitia kolabo hii ambayo ameshirikiana na Awilo, msanii mkubwa sana ambaye ni legend. Bila shaka watu wengi sana tumekuwa tukimsikia Awilo kutokea tukiwa wadogo mpaka leo. Of course ukizungumzia wasanii wakubwa wenye heshima kubwa barani Afrika, bila shaka huwezi kuacha kumtaja msanii Awilo ni miongoni mwa wasanii wenye heshima kubwa sana barani Afrika. Amekuwa ni msanii ambaye anaangaliwa na vizazi vizazi toka vinakuwa mpaka leo vimekuwa vikimwangalia. Lakini pia Harmonize ameonyesha heshima kubwa sana kwa msanii Awilo. Hii ni baada ya kwa mara ya kwanza kuonana naye aliweza kuanguka chini na kumpigia magoti Awilo. Hii ni ishara tosha kwamba Harmonize amekuwa akimuheshimu Awilo, lakini pia amekuwa akikubali na amekuwa akililia nafasi ya kushirikiana naye kwenye kolabo. Of course hiyo nafasi ambayo Harmonize amekuwa akililia this time inaonekana imepatikana. Wakati ambao Awilo alikuwa na wasili nchini Tanzania, aliulizwa swali, je, ni wasanii gani unawafahamu kutokea hapa nchini Tanzania na unawakubali? Awilo aliweza kuwataja wasanii wachache sana. Alimtaja msanii Diamond Platnumz, akamtaja msanii Alikiba, akamtaja Harmonize na mwisho kabisa akamtaja msanii Rosa Ree. Hao ndio wasanii pendwa kabisa kutoka kwa Awilo na ndio wasanii ambao anawakubali na anawafuatilia sana na ana appreciate uwezo wao. Sasa Harmonize akaona no, kama Awilo amenikubali na ameonyesha kuappreciate kipaji changu, basi kwa nini nisiweze kushirikiana naye kwenye wimbo wangu pendwa ambao utakwenda kuvunja rekodi za Kiafrika. Sasa Harmonize featuring Awilo muda wowote inaweza ikaachiwa kuanzia sasa. Unachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na akaunti ya YouTube ya Harmonize ambayo ndiyo itatumika kuachia wimbo huu ambao unakwenda kuvunja historia ya muziki nchini Tanzania.
Jeshi. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. Nimekuja na hela ya mutaji we. Ya mutaji. Nipe pombe ninywe kama maji we. Kama maji. Ukiniacha nitapanda bajaji we. Bajaji. See, today not today, nobody knows tomorrow. Beautiful lady, the way you shake your yes, you got me follow. Yeah, she. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. We are party today. I want to show them my attitude. Nimekuja na hela ya mutaji.